Shukran jazila kwa ndugu zangu wote ambao mnaonifuatilia katika mitandao yangu ya kijamii kupitia YouTube, Facebook, TikTok pamoja na Instagram. Mimi ni Dr. Kapilima, maarifa yangu Kapilima Wizard au Kapilima Shibli cha kule TikTok nitafute. Na leo hii nimekuja na somo la mimea inayoleta bahati kwa kila nyota. Hii inalingana na nyota yako. Ukitumia hii basi itakuletea bahati katika maisha yako. Na nyota yetu ya kwanza kabisa tutakuwa na nyota ya punda ambaye ni watu waliozaliwa tarehe 21 Machi mpaka tarehe 19 Aprili. Hii ni ishara ya moto na mtawala wa ishara hii ni Masi. Watu wa punda ni watekaji nyara, wakali na wenye sumaku. Mimea yenye bahati kwa punda ni viungo chungu. Viungo vyovyote chungu basi vitaleta bahati katika maisha yao. Lakini bahati kwa punda viungo chungu na rangi nyekundu. Unaweza ukatumia karendula, waridi nyekundu, sena, korienda, harava nyekundu au akatumia sarsaparilla. Akatumia hii basi itavuta bahati. Lakini nyota yetu ya pili ni ng'ombe, wao ambao wamezaliwa Aprili 20 na Mei 20. Hii ni nyota ya ng'ombe, ni ishara ya dunia na inajulikana kwa hadithi zake za hadisi na ukaidi. Wanapenda mmea wowote wa maua kwa sababu maua ni mfano mzuri na upendo. Basi ukitumia spinachi, lavenda, saji na kadhalika, basi mimea hii yenye bahati kwa ng'ombe ukitumia itakuletea bahati sana. Na nyota yetu ya tatu ni mapacha, hawa waliozaliwa 21 Mei mpaka Juni 20. Hawa wanajulikana sana kwa kueleza na kuwa na akili ya haraka. Ni sifa kuu mbili za watu wa mapacha. Basi yeye akitumia lavenda, karoti au lilaki au meleni au binzali au feneri au jina lingine inaitwa shomari. Hii ni mimea ya bahati kwa mtu wa mapacha. Basi akitumia vitu hivi inshallah atakuwa na mafanikio na bahati. Na hii ni kwa watu wenye nyota hizi tatu. Tutaendelea na mlolongo wa elimu hii ili muweze kufahamu. Mimi ni Dr. Kapilima, the King of Treat.